Ati leo tumekutana na Visa mwenye KIREDIO. Unakuaje my brother?
Shwari kabisa kama kawaida.
Unyama?
Mnyama kabisa ndugu yangu.
Taratibu ndugu yangu.
Pole.
Umependeza, mmependeza.
Ah, tumependeza. Ah, kawaida.
Vipi hapa outfit? Amehusika mama mtu hapo?
Amna, hii hapa nimevalishwa na suti yangu juu mpaka chini.
Unajisikiaje kuwa naye hapa usiku wa leo?
Nani huyu hapa? Ah, huyu ni mchumba wangu wa 10 na ngapi? Wa 12.
12.
Kwenye Valentine's Day. Kwa najisikia vizuri. Soon nakamilisha idadi.
Unakamilisha. Hivi mpaka sasa kuna utofauti gani ambao umeuona kwake? Kwengine kote hujaona?
Huyu hapa. Huyu hapa ni mpole sana, mtaratibu. Leo nilikuwa na shughuli nyingi sana. Nimetokea Dodoma asubuhi.
Oh.
Nilikuwa na shughuli, nishafanya shughuli, nimeamka Dodoma, nimekuja kushuti Sinza, nimetoka Sinza nimeenda kushuti Dar Free Market, kutoka Dar Free Market nimeenda kushuti Tabata, nimetoka Tabata nimeenda kushuti ni Mbweni, ni wapi kule sijui. Kote yuko na mimi, yani ametulia tu, amechoka, muda mwingine tunachelewa kula lakini ametulia. Mwingine angekuwa ashasema mimi nasikia njaa bwana. Kwa kidogo huyu ni mstaarabu, mpole.
Pole.
Okay, KIREDIO bwana, mimi nataka nianze ile kauli ya wazungu wanasema ladies first. So natamani kusikia sauti ya shemeji. Shemeji, mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Ko poa.
Unaendeleaje?
Ko poa.
Unajisikiaje kuwa karibu na KIREDIO?
Najisikia furaha.
Unajisikia furaha? Maana mimi naamini kaka kuna vingi aishakwambia alivyokuwa anapitia.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.